Kwingineko ni kwamba wataalamu wa masuala ya katiba humu nchini wametoa wito kwa asasi za serikali kurahisisha mchakato wa kutoa habari kwa wananchi ili kuchangia utawala bora. Hali hiyo imetajwa kuchangia maeneo ya wafugaji kusalia nyuma kimaendeleo, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Bonface Barasa kutoka Samburu.
Zungumza kwenye kongamano lililoandaliwa na shirika la Katiba Institute lililowaleta kwa pamoja wadau mbalimbali wakiwemo wakazi wa kaunti ya Samburu. Wakazi hao wamelalama kuhusu changamoto wanazopitia katika kupata habari, hususan wakiwanyoshea vidole vya lawama viongozi ambao wanafanya maamuzi pasi kuwahusisha katika masuala muhimu yanayowahusu.
Tunapitia a lot of changamoto kwa sababu hatupati information kwa wakati ambayo inayofaa. Mesikia tu vitu fulani imetendeka na sisi kama wananchi hatujahusishwa, au kama kuna maendeleo fulani inafanyika hatujahusishwa kwamba tutataka kufanya hii.
Wakazi wanapoibua lalama kuhusu changamoto wanazopitia katika kupata habari kwenye kaunti hii, watu wanaoishi na ulemavu pia wameibua tetesi zao.
Tuko na changamoto kwa kotini ya Samburu hapo kotini. Information mahali path iko sio iko disability friendly, lakini tukiwa na mlemavu ambaye ni kisiwa ambaye amefungwa, because tunaweza kuivunja sheria hata sisi, lakini deaf akienda huko hatuna interpreter, we need an interpreter there, na hata hospitali. Maana mimi kama nikiwa mgonjwa nikiwa deaf ninataka privacy na daktari nieleze changamoto ninayo naye. Lakini zaidi ya yote tunashukuru Katiba Institute maana wametufungua macho.
Walemavu ambao wameweza kupata kusaidiwa baada ya kuuliza habari ku access some buildings, some offices, na tunashukuru kwa hiyo hatua ambao wamefanya, na pia tunatarajia kukutana na county government officials kuendelea na uhamasisho kwamba haki ya kupata habari ni muhimu kwa wananchi na wale ambao wanafanya katika ofisi za serikali.
Lalama hizo na tetesi zinapoibuliwa, wataalamu wa sheria wamesema pana haja ya asasi zote za serikali na viongozi kuzingatia haki ya mwananchi na kurahisisha mchakato wa kupata habari.
Information inafaa kuwa provided in a way that, na sheria inasema hivi, it is accessible to the widest population, it is accessible to wale special groups kama minorities, persons with disabilities wenye hawawezi soma, watoto ambao pia ni wananchi wa Kenya wanafaa kupata habari ambayo inaandamana na umri wao. Kwa hivyo kwa county tunahamasisha waendelee kupeana habari kwanza proactively.
Kama Katiba Institute ni kuwahimiza serikali kuu na the county government kufuatilia yale ambayo yako kwa the Access to Information Act 2016 na kile ambacho sheria inasema iwapatie wananchi ambao wana serve the information they need.
Wadau hawa wanaposhinikiza kurahisishwa kwa mchakato wa kupata au kutoa habari hususan kwa mwananchi, inasalia hitaji la katiba ya mwaka 2010 chini ya kipengee cha 35. Bonface Barasa, Runinga ya Citizen, Gatuzi la Samburu.